Ninao wasimamizi wakuu hapa wa baraza kuu hili la mashirika yasiyo ya kijamii hapa nchini Kenya. Bwana Githinji, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Kidogo tulikuwa tunakuona pale mkitoa taarifa yenu, na vile vile ninaye Jared Onyari ambaye pia ni mmoja wa wasimamizi wakuu katika mashirika ama shirika baraza hili kuu. Moja kwa moja, kwanza kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayepata leo, mliitisha mkutano na vyombo vya habari, hasa mlikuwa mna ujumbe gani mahsusi kwao?
Asante sana. Leo tulikuwa tumeitisha kikao na wanahabari tukiwa na nia kwamba tunataka ulimwengu ujue na hasa serikali yetu ijue. Ni kwa sababu tumenyamaza wakati mwingi. Mambo tunafikiria yatakuja kuwa mzuri, lakini tunaona yanaenda kuwa mbaya, na tukaona ni vyema tujulishe, na hivyo hata nasi tujiandae tukijua kwamba hatuendi vizuri. Na kwa hivyo tuambie watu wetu kwamba tutawaeleza vile tutafanya.
Vyema kabisa. Profesa, mumesukumwa na nini? Maanake kama anavyosema mumenyamaza kwa muda mrefu, lakini sasa mmeamua mutoke muanze kupaaza sauti zenu.
Sio kunyamaza, tumenyamaza, tumekuwa tukiangalia vile yule executive director Fazul vile anapofanya kazi. Mara kwa mara tumemuona akiamuka asubuhi anafanya hivi, na kulingana vile katiba ya Kenya inaposema hata the NGO Coordination Act ni ya kwamba inastahili tufanye kazi pamoja, na tuoni tukifanya kazi pamoja, kazi yake ni kuona kwa kuangaisha mashirika anayofanya kazi, na ndio hivyo tuliita mkutano ya kwamba ya kusema na kuambia ulimwengu ya kwamba tunataka kazi ifanye kulingana na sheria, na unapofanya kazi nje ya sheria utakuwa na utata.
Haya madai yanayotolewa kutoka kwa hili shirika la Fazul kwamba kuna baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali yamekuwa yanafanya ama yanatekeleza shughuli zao kinyume na kufuata kanuni. Juzi tuliona shirika la Africog pale wamevamiwa na maafisa wa KRA, ikisemekana kwamba kulingana na utendakazi wao kuna ridhaa fulani hawajapeana, yani ni zile ada wanazotakiwa kutoa kwa KRA ama kuonyesha namna wanatumia fedha zao na vitu kama hivi. Mnachukulia kwa uzito gani mambo kama haya nyinyi kama baraza? Githinji.
Ni kweli haya mambo yameweza kutendeka wiki jana, wiki hii na hata wakati mwingine. Tumeona mashirika mengi Fazul anaamka wakati mmoja asubuhi na kusema tumewavuta hawa, na hatuna jambo lolote la kusema amefanya vizuri ama amefanya vibaya. Jambo la kwanza ni kusema kwamba serikali through the huyu Fazul, kwa sababu ndiye anasimamia, anafaa kufuata sheria vile inavyosema anapotekeleza majukumu ya board, na tujue kwamba board ni serikali. Kwa hivyo the minister hawezi kujua jambo kama hataelezwa na Fazul. Fazul naye hatafanya jambo ikiwa hajakubalishwa na board, amri ya kufanya hilo jambo.
hajapewa amri, Ndio.
Na jambo lile anatakiwa kufanya kuhusiana na mashirika haya to council according to the Act, Coordination Act 1990 inasema council inatakiwa kuwa na watu saba katika hiyo board. Kwa hivyo wakati board inasema tutafanya jambo fulani,
Hapa unazungumzia ile bodi ambayo inasimamiwa na Fazul.
Na Fazul. Fazul is actually the secretary. In another word, there is a chairman in that board. Na sisi kama council tunatakiwa kuwa na watu saba ambaye watakuwa wanakuwa appointed by the minister, ambaye sisi tumenominate, tunapea minister ana appoint. The chairman of the council where I'm sitting now, I'm an automatic member of that board. Kwa hivyo naona wakati tunasema asubuhi moja Fazul anaamka anasema tunataka kuregister shirika fulani, tutakuwako na kumwambia hatufanyi hivyo. Lakini of late serikali ikaona ili mambo ifanyike hivyo vile inataka ni sisi kutokuwa ndani. Hata kama sheria inasema hivyo, ni sisi kutokuwa ndani. Ndio Fazul anaamka asubuhi anasema we toka, we enda, we hivyo.
Profesa, unataka kutuambia kwamba haya majukumu ambayo hii bodi inafanya na kutekeleza majukumu yake hamuhusishi kabisa kama NGO?
Hiyo ndio ukweli kabisa, na ya kwamba hii ni nchi iko na sheria. This is not a banana republic. Kwa kusema ukweli, ndugu Fazul vile anapofanya kazi, ana idhini, hakuna bodi inayompatia mamlaka ya kufanya.
Kwa sababu tunastahili kukua kwa ile board na hatuko. Ana consult nani? Hivi juzi karibu wiki 3 ndio mwenyekiti amechaguliwa Amos Timama kwa mwenye washirika. Kama sasa kuja kuvunja kufutilia hii jambo, ukienda hata kwa ofisi yako ukimuuliza bodi ilikaa lini na mineti gani ilikupatia mamlaka ya kufanya hivyo, hakuna. So kwa hivyo sisi kama shirika tunamsihi ndugu yetu na kila yule anaofanya kazi kwa serikali, kwa shirika lote, tutii sheria. Kama kuna bodi inapokufuatia jambo vile ya kufanya kazi, ufanye utende hivyo. Kwa hivyo juzi umeona vile amevamia mashirika. Acha fuata sheria inaposema. Na kila mwaka kila shirika inastahili kuweka annual returns, kulipa kodi.
Ndio.
Na kama hujafanya annual returns, kuna utaratibu unaandikiwa, hujafanya hivi, wakati wa kufanya hivyo. Unaona, kwa kusema ni kazi imemshinda.
Tutarudi kwenye huu mjadala wageni wangu kidogo tu, acha tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika kaunti.